Mheshimiwa nabagua, wamempa Dituye, wamempa na Gakwira, lakini mimi sijapata hata senti, na tumejiorodhesha hapa. Wewe nikuombe Makonda, fanya hivi. Makonda nikuombe mheshimiwa, wameingia kwenye kero. Ningeomba tume ya rais iji tuite wananchi wa Kasulu tunavyotendewa na hao waheshimiwa wako hawa, wanavyotusumbua kwenye mali zetu tu, hata mali zetu wanachukua mashamba yetu wanagawia watu binafsi bila ridhaa ya mwenye shamba. Kwa hiyo nikuombe utoe miguu hapa, Mungu akulinde, halafu tutengenezee tume. Samia Suluhu amepakwa matope na watu viongozi wa Kasulu. Ukienda ofisini unafukuzwa kama inzi. Kulikuwa na mkutano juzi juzi mwezi wa 8, mkurugenzi huyo huyo akasema niende, amenisumbua kanipa mpango wa mji na nyumba na shamba langu limeharibiwa, mabarabara, umeme, sasa hata mabomba yamepita, sijapata hata senti, sijapata senti. Kwa hiyo baba, mtu anaposema ataibomoa mwenyewe ni kumdhihaki, ni kumdhihaki. Ina maana yeye ni mpumbavu wa kubomoa nyumba yake. Utulinde mheshimiwa, muda umekuwa mdogo. Asante.
Haya, Kasulu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tusikizane. Naomba mshushe kidogo karatasi. Naomba mshushe. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wetu wa Kigoma na mwenyekiti wetu wa wilaya ya Kasulu yenye halmashauri mbili, ni kweli hapa tulipo kuna migogoro mingi ambayo inawezekana, sina uhakika, inawezekana serikali haitoi majibu sahihi kwa wakati, ama hamwasikilizi wananchi, ama kila mtu anaishi kwa ratiba yake bila kuwa na mashirikiano. Na ni kweli isiyopingika, mzee, sasa taongea huku nasoma. Ni kweli usiopingika ya kwamba kwa idadi hii kubwa ya hao wananchi utakuwa ni uongo kusema tutamsikiza kila mtu na kumpa majibu. Lakini la tatu, ni aibu kwenu nyinyi viongozi wa hizi wilaya kuwa na wananchi wana matatizo wanakuja kupaza sauti kwa wageni, na kila mtu anaonekana jambo analifahamu, lakini hakuna majibu. Hawa wananchi haina maana ukisema jambo hili nalifahamu, maana kwao jibu lao ni nini? Tatoa tu mfano. Amesimama hapa ndugu yangu kaongelea yale mashamba, na kule tulikopita mashamba yametajwa, lakini ni halmashauri ilishindwa kutoa hoja kwa nini hekta 5,000 zimebaki kuwa za halmashauri, na kumbe kwenye hizo hekta 5,000 halmashauri inapata milioni 600. Ndio maelezo waliotoa pale, na hawajasema kwa nini waliamua kila kijiji kipate hekta 2,400 2,400. Maana yake kama mngekaa mkaelewana, leo hii kusingekuwa na zogo, kwa sababu hata hizo milioni 600 zinaongezeka kwenye mapato ya halmashauri na kuleta maendeleo kwa wananchi hao wanaokaa kwenye halmashauri hiyo. Hii inanipa picha ya kwamba kuna mambo hayako sawa katika utendaji wa kazi wa watu wetu. Na ndugu zangu niwaambieni, kazi yetu sisi hapa sio watatuzi wa kero. Kazi yetu sisi ni kuona kero yako kwa nini haijapatiwa majibu. Waswahili wanasema mvua nyesha tuone inapo nyumba inapovuja. Hapa mvua imenyesha, Tunaona namna ambavyo nyumba inavuja. Naungana na mzee wangu kwa hekima kubwa sana, kaongea maneno ya busara sana. Hapa tunapaswa tulete timu itakayofanya uchunguzi wa huduma zote kwa ujumla wake ili tuwe na majibu sahihi. Haiwezekani tuna migogoro ya kata kwa kata, mipaka. Barabara mtu anapitisha mzigo ulio mkubwa kuliko sheria na bado hakamatwi, na mwananchi wa kawaida akipitisha anakamatwa. Mapato yanayopatikana hayajulikani yanaenda wapi. Wananchi hao hawa mashamba yao yamechukuliwa, huku naambiwa shamba limefyekwa heka 30, akale wapi huyo mtu? Kwa mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri mwenyekiti wenu wa